Alhamdulillah, kiboko kauli ina khilaf baina ulama, lakini kauli sahihi ni halali.
Mm.
Ulama wamekhtalafiana ni nani crocodile au mamba.
Mm.
Maliki wanaona makruh, lakini kiboko ni haina shida, ni halali.
Swali kama hilo nataka kufanana la kwake Abu Nusaiba kutoka Chanika. Yeye anasema, yeye anaulizia hukumu ya kula nyama ya fisi.
Alhamdulillah, nyama ya fisi Kiarabu inaitwa ni dhaba. Dhaba ambaye ni tofauti na dhiib. Dhiib ni inafanana na mbwa lakini kubwa kidogo, lakini fisi ni dhaba, ni Kiarabu hii ambaye anakula chafu, mguu nyuma kidogo iko fupi, hii ni dhaba. Fisi ulama wamekhtalafiana, huenda watu wengine watashangaa, lakini ulama wamekhtalafiana. Waarabu walikuwa wanakula sana, na imekuja hadithi Jabir radhiallahu anhu ameuliza wa tabi'in, fisi ni tuna ilikuwa wakati mtume nyinyi unawinda? Ndio. Na Imam Shafi'i, imam wetu rahmatullah alayhi, anasema yeye Imam Shafi'i amekufa 205 Hijria, anasema amemkuta yeye katika Maka kule, Maka al-Mukarrama, sehemu ya Safa wal Marwa, amekuta watu wanauza nyama ya fisi, maana walikuwa wanakula.
Mm.
Sasa ina khilaf baina ahli ilm katika masala hii, lakini katika jumla shekhe, inaingia ghalib, inaingia nani hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume katuba sisi kitu mbili ya msingi ambaye ni haramu.
Mm.
Kwanza, wanyama yoyote analinda kwa kupitia meno hii, sio Kiswahili inaitwa nini, Kiarabu inaitwa nab, hii ambaye simba anayo.
Mm.
Hiyo simba hii ingine hana, ana hii tumbili kubwa hii inaitwa nab.
Mm. Mm. Mm.
Nyama yote ana ile meno kali ile ni haram kwetu.
Mm.
Simba anayo, fisi anayo, tena kali kuliko simba hata.
Mm.
Nani twiga anayo, sio vizuri.
Mm.
Ni meno hii yeye anakuinda, sio kama kiboko. Kiboko yeye hawindi ile kula, anakula majani tu, sio kuinda ile, sio umeelewa vizuri.
Naam.
Sasa ile mtu anasema ni haram. Na ndege yoyote anatumia ukucha wake, mdomo wake kuwinda
Mm.
ni haram kwetu. Hii lazima watu Waislamu awajue. Sasa fisi anayo ile, unakwambia sawa anayo, lakini hadithi Jabir inaonyesha kama Waarabu mpaka kesho Waarabu wanawinda fisi, wanakula kula Arabuni, wanapanda gari huko wanafukuza, yani fisi kula Arabuni, naona mtu anakimbia. Hii masala, lakini mimi siwezi kula, tuseme haram, lakini siwezi kula,
Lakini pia kwa mfano kama kwetu sasa saizi ukamtafute fisi tena kwa nini saizi?
ambayo kwa swala imejaa, kila kitu imejaa.
Eh.
Lakini masala iko hadithi Jabir ipo, na kama unaona mtu Mwarabu amekuja hapa kuwinda na anawinda fisi, usimshangae, kwake yeye anaona halal, na hadithi ni sahihi.
Mm.
Wengine wanasema, Ibn Qudama anasema fisi ya Arabuni na fisi nyingine tofauti. Ya Arabuni ilikuwa ni dhaifu, sio kama yetu hapa ambaye ni mkorofi.
Mm.
Ilikuwa yeye anakula kuku tu, mtoto wa mbuzi tu, hii anamla hata nani nyama kubwa kabisa. Sasa ina hivi katika ulama wamekhtalafiana, masala khilaf baina ahli ilm, lakini mimi sili wala sisemi haram. Naam.
Sawa Sheikh.
Kwa nini nasema mimi sili? Inakula chafu sana hii kitu, mzoo kila kitu nakula.
Anakula mizoga. Mm.
Naam.